Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu inayoitwa Safari ya Maisha Yangu. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo binti Christina alikuwa ameisave namba ya Dennis kama my D katika simu yake na tayari alishaweka tiki kuwa amempata kijana Dennis. Kijana alimuaga na kuondoka. Yeye alimtazama tu, ndipo alipokwapua mkoba wake na kwenda kutetea ujira wake. Hiyo ndio sehemu ya tatu ambapo tuliishia katika safari ya maisha yangu. Karibu katika sehemu ya nne ya simulizi hii, Safari ya Maisha Yangu. Jina langu ni EmmanuelChilimo. Instagram napatikana kama imadeboss_tz. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hapa hapa Emotion Walls, simulizi za sauti. Binti Christina anaendelea kutusimulia simulizi ya maisha yake, safari ya maisha yake. Anasema, jioni baada tu ya kutoka nikiwa na mwanangu Thomas, tulitembea mpaka nyumbani ninakoishi. Hapakuwa mbali na sehemu yangu ya kazi. Lilian alikuja kuongea hapo na mimi nikamfahamisha kwamba ratiba yangu ni kwenda kuonana na huyo Dennis tufahamiane vizuri. Alifurahi na kunitakia heri, halafu akamchukua Thomas wakaenda naye anakoishi. Hapakuwa mbali na kutoka hapo pia. Dakika 5 tu kwa mwendo wa hatua za miguu unafika. Basi nilijiremba na kuvaa kawaida tu, halafu huyo nikajipeleka tulipokubaliana kukutana na Dennis kama kondoo anayeongoza njia kwenda machinjoni. Ile nafika tu nakuta Dennis naye ndio anaingia akiwa kwenye nguo maridadi. Nilipomsogelea alikuwa akinukia vizuri kabisa. Nilijiona nimekosea kuja nikiwa nimevaa vile, lakini nikajikaza tu hivyo hivyo kwani amenizoea tayari. Karibu ti, umedamsha hatari. Sauti nzito ya kiume aliitoa huku akinikaribisha kwa mikono yake tuingie ndani. Lodge safi yenye mandhari nzuri ndipo tulifikia. Acha basi di, wewe ndio umependeza, niliongea huku nikiona aibu na kujishikashika viganjani mwangu. Umependeza kweli. Nyie mnaangalia nguo tu zinazo metameta, mnaacha kuangalia zilivyomtoa mvaaji. Ebu keti tufanye jumuiko hata la vinywaji pia. Dennis alivuta kiti akaniamuru niketi. Niliketi taratibu halafu yeye akafuata. Tulichangamkiwa haraka na aliagiza kuku watatu wa kukaangwa, nyama ya mbuzi pembeni na vinywaji motomoto vijae vile vile. Halafu akanigeukia ili tuanze kuchombezana kwa story tamu pale, huku tukingoja oda zije, huku tukifurahia kupigwa na upepo mwanana wa usiku. Unaionaje hali ya hapa? Aliniuliza huku macho yote yakitua mwilini mwangu. Taa zenye mwanga hafifu wa bluu zilitumulika vyema pale. Pako vizuri. Ni maeneo yako nini? Niliuliza kwa sauti ya kudeka. Hamna. Nimeona nikulete mrembo kama wewe. Ya nini kubanana huko vichochoroni? Unaweza kujikuta umerushiwa sahani ya chakula ikakuchafua. Wewe bwana. Nikajichekesha pale, naye akajibu kicheko changu. Halafu hatujaamua nini kifuate. Yule mhudumu alileta sinia kubwa lililokuwa na hanjmat santujo zote, yani kama zote. Nyuma yake alifuata mwingine aliyetukaribisha vinywaji. Vinywaji hivyo sikuwahi hata kuijua ladha yake, na kumbuka Fausa aliwahi kunisimulia tu wakati ule tukiwa tunaongea vizuri. Ulimi wangu ulisheheni mate mengi ya hamu, mithili ya nyoka anayekaribia kutemea mate kwa adui. Karibu ti, kula nyama. Dennis alivuta sahani yenye kuku mmoja mpaka jirani naye, halafu akanyofoa mapaja na kuanza kula huku akinitazama jinsi ninavyojikanyaga nianze na nini. Ama kweli nyama hailiwi kama mboga tu. Wenye fedha nyama inaliwa peke yake mpaka unashiba.
Wakati sisi tabaka la kati na mwisho, dagaa tia mchuzi, tukipika kuku basi anaweza kumaliza hata siku mbili. Unakula kidogo, kipapatio unaweka. Unakula hiki, kifinyango unaficha pale, ili tu kujibana bana asiishe. Lakini tajiri au mtu mwenye fedha, kuku mmoja au nusu kuku anaweza kamaliza. Hii yote hali nilishuhudia siku hiyo. Basi bila kusubiri, Dennis alichukua sahani nyingine na kunisogezea nilipo. Nami nikanyofoa upaja wa kuku na kuanza kurarua minofu yake kwa meno yangu ambayo nyama hiyo yalikula kwa misimu na matukio maalum pekee. Niliendelea kutafuna taratibu, nikamtazama Dennis kwa jicho la wiziwizi. Alifungua mvinyo mmoja isiyokuwa na kilevi, halafu akamimina kwenye glasi zote mbili na kunisogezea moja nisuuze maganda ya maharage na nyuzi nyuzi za matembele yanayopita kwenye koo langu karibia kila siku. Sijawahi kunywa eti. Haziloweshi hizi au? Nilitupia ushamba wangu kidogo. Hapana, hapana ti. Mimi situmii kabisa vilevi. Vilevi vilishanikataa mimi. Hii hata uwe mama askofu, unakumuta tu. Kuwa na amani. Alinichapa kwa maneno hayo halafu akafuatisha kicheko chake. Niliendelea kula kwa taratibu, yeye akinitazama tu. Nilipoinama chini ile nainuka nikakuta mnofu wa nyama uliochomwa kwa uma ukiwa mbele yangu. Nilimtazama, alikuwa akiniangalia tu. Akaniambia, "Kula jamani ti, au hutaki kulishwa?" Mimi ni nani mpaka nikatae kufanyiwa kitendo kama hicho? Naishia kuona kwenye nyimbo au kwenye filamu tu. Niliinua shingo yangu ndefu na kuwachama mdomo, kisha nikang'ata mnofu, naye akatoa uma. Niliendelea kutafuna huku nikijisikia raha kupindukia. Sijawahi kudekezwa vile. Hapo ndipo nikagundua kwa nini Fausa aligeuka kiziwi juu ya kukatazwa kutoka na wanaume wenye hela. Nikang'amua tu kuwa hapo nilipo ndio vilikuwa viganja vyake. Basi nikabaki kutabasamu tu mbele ya Dennis. Nikaona nisionekane mzembe. Mimi nikanyofoa upaji mwingine na kumsogezea Dennis mdomoni kwake nikiwa nimeshika kwa mikono yangu miwili. Yeye hakuwa na papara ya kung'ata, aliuma kwa madeko upande mmoja kisha akanitazama kwa huba. Nilibaki nimekenua tu meno yangu nje, furaha imenizidia kabisa. Sikushusha mkono wangu, niliendelea kutazama jinsi anavyokula kwa maringo. Hakujua kuwa ndio ananifundisha, hivyo siku nyingine ni deki kadri niwezavyo, sio kuchukulia tu mzaha kama mara ya kwanza nilivyofanya. Alipoinua uso wake nilikuwa namtazama kwa furaha sana. Tukajikuta tunatazamana na kurudia vile mpaka baadaye tulipotosheka. Jambo moja lilianzisha jambo lingine. Tulijikuta tumefikia hatua ya kuongea na kuitana wapenzi. Hakuchelewa kuchukua chumba kwenye lodge hiyo ambapo sote tulijitosa ndani kukata kiu ya muda mrefu. Msikilizaji, nilikuja kupata akili vizuri yapata saa 6 usiku tulipomaliza mipepetano yetu. Yaani nilikuwa pembeni huku nikitabasamu tu kwa kile alichonipatia. Kabla sijaongea kitu alianza kuongea yeye. T, yani natamani sana ungefahamu jinsi gani ninavyokupenda. Muongo wewe, wanaume ndio zenu. Mkimaliza haja zenu basi mnasahau kila kitu. Niliongea huku nikitawanya vidole vyangu kwenye msitu wa nywele kifuani pake. Acha basi. Nilikuwa nauliza tu kwa manesi wenzako, yani tangu siku ya kwanza na kuona wakaishia kunipa maneno ya kukatisha tamaa kabisa. Yaani walisemaje? Niliuliza huku nikisogeza sikio langu jirani kwa kinywa chake nisikie kinachosemwa na hao watu au nisiachwe na neno hata moja. Unajua walisema kwamba hupendi wanaume. Tena walinisisitiza kwamba nitatolewa nduki. Mimi nikatulia kwanza ili nisikukwaze mrembo wangu.
Kumbe hata huna moyo wa hivyo, una moyo wa huruma sana. Dennis aliongea na kunibusu kwenye paji la uso. Makubwa. Akina nani hao kwanza walionisema hivyo? Tina, hapana. Unajua kuwa siwezi kukwambia hayo. Tambua kuwa nakupenda sana na sitaki kukupoteza. Wewe, niliguna kwa nje lakini ndani niliendelea kushangilia vile nimeokota embe dodo chini ya mwarobaini. Nilitamani mno aendelee kuchombeza maneno yake matamu yasiyochosha kusikilizika. Hapo tu ndio udhaifu wangu ulikuwepo. Kweli, nakwambia ukweli kabisa, upendo wangu kwako hauelezeki kwa maneno, bali nataka kufanya kwa vitendo. Labda huenda ukaamini jinsi gani ambavyo nakupenda. Sauti ya Dennis ilianza kutia huruma sana, kitu kilichoniachia mshangao tu. Sikufahamu ni vitendo gani anavyoviongelea au anavyoongelea mwanaume huyu. Najali sana hisia zako Di, lakini nina mtoto mwenzio. Niliamua nimwambie hivyo huku moyo wangu ukidunda kwa fujo. Punguza pressure Di. Hayo mapigo yako na yahisi hapa, mbona yanakwenda kasi sana? Unaniogopesha ujue, akaongea Dennis. Nilisogea pembeni nikajifuta na kuketi kitako, halafu mgongo wangu nikauegemeza kwenye vyuma vya urembo vilivyopo upande wa kichwani mwa kitanda tulichokuwepo. Aliungama na mimi kisha akaendelea kuongea. Mimi sijakufuata wewe kwa tamaa hapa. Nataka nikueleze jinsi moyo wangu unavyokupenda. Najua kuwa una mtoto na ninamfahamu vizuri Thomas, kwa maana kuna siku kule garden nilikuwa naye. Nataka kukuoa kabisa, na Thomas tutakuwa tukiishi naye pamoja. Yule ni mtoto wangu pia. Kusikia mpaka mwanangu amejumuishwa, nilijikuta namkumbatia Dennis tena huku machozi yakiloanisha mashavu yangu. Alinifuata na kunishika ninyamaze, halafu akaendelea kunibembeleza. Bado nilikosa imani naye kama aliongea maneno hayo kunifariji au ndio ukweli, kwa maana wanaume kichwa chini kikianza kufanya kazi basi cha juu kinapumbaa kabisa na kunena uongo. Hiyo huwa ni kawaida kabisa, na mara nyingi watu wengi huwa wanaumizwa hapa. Mtu anakuja kwa mbwembwe, anaweka ahadi zote na mtu ukamwamini, lakini mwisho siku ni maumivu yasiyokuwa na mwisho. Nilibaki na maswali hayo kichwani mwangu. Basi kwa raha ya pale, maneno ya pale, tukaendelea kurudia mahanjumati yetu na kujilaza hadi kulipokucha. Ilikuwa yapata saa 12 asubuhi na dakika zake. Nilikurupuka kutoka kitandani na kujifunga taulo ili niende kuoga mara moja, nikiogopa kuchelewa kazini. Dennis alinifuata ili tukaoge naye, yani tukaoge wote, lakini nilikataa. Nikasema atanichelewesha kazini. Vile vile mwanangu pia natakiwa nikamwandae vizuri na kumsindikiza shuleni, yani chekechea alipokuwa anasoma. Nadhani umenielewa kwamba ningethubutu kwamba nimruhusu tukaoge wote. Matani na nini, ingekuwa ni sehemu ambayo ingenichelewesha sana. Basi Dennis alinisihi nitulie kwani hakuna kilichoharibika. Wakati tunavutana, simu yangu iliita na Lilian ndiye alikuwa ananipigia. Kila mtu akatulia, halafu nikaipokea kusikiliza nini anataka kunifahamisha shoga yangu Lilian. Usijali mami, Thomas wetu nimemwandaa na hivi ndio namsindikiza. Unataka kusalimie? Huyu hapa. Shikamo mama. Mdogo ananipeleka shule. Sauti ya Thomas ilisabahi simoni. Niliongea naye kidogo nikimdanganya nilikuwa kazini. Basi Dennis aliendelea kucheka kicheko kisichokuwa na sauti huku akinikodolea macho ya matamanio. Asante shoga yangu, nimeongea naye Thomas. Nimeogopa huko nitachelewa. Niliongea kivivu baada ya kushusha pumzi ndefu. Nimeshakuombea udhuru muda mrefu, wewe jimwage kwa raha zako, ila jioni umlete shemeji yangu nimjue. Ole wako ukaidi sasa. Tina, utanitambua.
Lilian aliongea kwa kucheka, halafu akanikatia simu. Nilibaki na tabasamu mbele ya Dennis aliyekuwa akiniangalia kwa uchu kama vile hakuwahi kuniona kabla. Nilikwambia hakuna tabu. Umejuaje? Basi tu, marafiki zako ni watu sahihi sana. Sijaona anayeweza kushindwa kukuzibia nafasi. Dennis aliongea hivyo huku mikono yake mitukutu ikivuta taulo langu na kulitupa pembeni, kisha akanibeba kwa mtindo kunipakata ili turudi kitandani. Hakuna aliyetamani tena kuoga, sio kwa baridi ile. Huko tuliendelea kusawazisha maeneo yaliyobakia usiku wa jana. Iligeuka asubuhi ya kuponda raha kwa kweli. Rasmi nikaufungua ukurasa wa penzi langu jipya na Dennis. Kushiriki naye huba ndio kulinifurahisha kuliko mwanaume yeyote yule niliyewahi kukutana naye katika maisha yangu. Moja tu ndilo lilileta karaha nilipokumbuka kitendo nilichofanyiwa kinyama nyumbani kwa mama yangu mkubwa, lakini chanzo kikiwa ni Fausa. Kila nilipokumbuka basi nilihisi kutonesha makovu kwenye majeraha iliyokwisha kupona. Baadaye tulipata vifungua vinywa kwa pamoja. Dennis alinieleza mengi kuhusu maisha yake. Akanisimulia kiufupi aliyopitia kuanzia elimu yake mpaka anafikia hapo. Ilikuwa ni story tamu yenye nyakati chungu ndani yake vile vile. Alihitaji sana na mimi nikiwa tayari siku yoyote nimfahamishe upande wangu, pamoja na kwa sehemu ambayo tayari alikuwa akinifahamu, ili muaminishe mimi kwamba nafaa kabisa kuwa mke wake. Hiyo siku sikutamani iishe, kwani nilikula raha bila kuchoka mpaka mida ya mchana. Nataka nipafahamu kwako eti? Niliongea huku nikimtazama kwa umakini mkubwa Bwana Dennis. My D aka. Usijali. Haya, tutakwenda ukatazame hatua niliyofikia. Bado hapajakamilika sana, lakini natamani tukaanze kuishi pamoja tukiwa tumeoana ti. Kwa hiyo unaishi wapi kwa sasa? Bado najihifadhi kwetu. Dennis aliongea na kuchagiza kana cheko. Sawa, nasubiri tukaione nyumba yako. Usiseme yako, sema nyumba yetu la Azizi. Aliongea hivyo na kunibusu mdomoni, alafu akanyanyuka na kuamuru tuondoke. Nilisimama na kuupokea mkono wake kisha nikaukumbatia ubavuni mwangu wakati tunaelekea nje. Tulifika nje ambapo alinifungulia mlango wa gari lake na niingie ndani. Kwa mwendo wangu wa kujinyonga nikajitosa ndani ya kama malaika. Hakuchelewa pale nje, akafunga mlango vizuri na kuzunguka upande wa dereva, halafu akajipakia ndani. Aliwasha gari na kuvuta mafuta kisha akanyonga usukani ambapo gari lilitii na kuondoka. Ndani ya gari kulikuwa na harufu nzuri iliyozidi kusisimua pua zangu. Nikabaki nazungusha shingo yangu nikitazama huko na kule kama sehemu ya kufurahia kuwa mmoja ya waliokalia viti vizuri vilivyopambwa kwa manyoya. Muziki mzuri uliokuwa ukipiga katika gari ulinikumbusha mbali sana. Dennis hakuacha kunitazama, halafu anarudisha macho yake barabarani, lengo anipeleke kule alikodai kuna nyumba yake mpya anayojenga ambayo alitazamia tutaishi ndani yake mimi na yeye. Unaendesha gari vizuri mpaka natamani, niliongea na kumtazama usoni. Sikuacha kutabasamu hata mara moja, na vile nilivyokuwa napatia kumkosha Dennis basi ndio hakubandua macho yake usoni pangu. Alitumia mkono wake wa kushoto kushika kidevu changu chenye ngozi nyororo, akafanya kama anafuta kitu kilichokuwepo hapo, kumbe muongo tu, mambo tu ya mbwembwe na mapenzi. Usijali, tutaagiza pamoja ili uchague upendalo, sawa? Maneno hayo yalinitonosa mpaka kwenye mtima wangu, nikajikuta nimefumba macho yangu kwa hisia. Bado mkono wake ulikuwa umekamata kidevuni kwangu. Nilifumbua ili kushuhudia nini kinafuata. Dennis aliteremsha mkono wake taratibu mpaka kifuani na kunishika. Sikumzuia, akahamisha chini kwenye mapaja yaliyokuwa yamefunikwa na sketi ndefu kiasi, kwa maana sikuwa na mazoea ya kuvaa nguo fupi.
Ulipofika hapo ukatalii kidogo na kusisimua sana hisia zangu. Nilitumia mkono wangu wa kushoto kumshika mkono wake, alafu nikaunyanyua na kusogeza mkono wangu wa kulia na kupiga vikofi kidogo. Vikofi vya mahaba visivyoumiza nyuma ya kiganja chake, huku nikisindikiza kwa maneno sauti yangu tamu ya kutokea puani. We, kwa nini unanishika huku? Nikampiga kikofi cha uongo. Pa, sitaki bana. Kwa nini unakosa adabu bwana barabarani? Hebu shika usukani huko. Nitakuachia kila kitu tukifika. Maneno hayo yalimpandisha mshawishi Dennis aliyebaki akicheka kivivu. Nikaona ameongeza mwendo wa gari ili tufike haraka, akashuhudie nilichosema. Nitauruhusu mkono wake tukifika. Nikabaki na cheka kimoyomoyo na kutikisa kichwa changu. Kweli gari ilifunga breki sehemu fulani ya nje ya geti kubwa sana lililounganishwa na uzio mpana uliopanda vyema kwenda juu. Alipiga honi mara mbili na hukupita muda mrefu likafunguliwa geti, alafu Dennis akaingiza gari yake ndani na kunifungulia mlango niteremke. Niliteremka na kubaki na shangaa jinsi eneo lake lilivyokuwa ni kubwa. Nilikutana na jumba kubwa lililokuwa bado kukamilika likiwa linatazamana na mimi mbele yangu, huku mafundi wengi wakiendelea kulishambulia kwa ujenzi. Dennis aliongoza njia kunipeleka pembeni ili nikashuhudie vyema jengo hilo. Tulizunguka kila sehemu, mimi nikiendelea kujionea tena, huku natikisa tu kichwa changu nikiwa siamini kama amenionyesha jumba hilo kwa ukubwa. Bado nilidhani nipo kwenye ndoto, labda nitaamka na kuzinduka, lakini haikuwa hivyo. Kila kitu kilikuwa ni kweli tupu. Hatukukaa sana pale, alinikimbia mara moja na kwenda kuzungumza kitu na mafundi wake, halafu akaja kisha tukaondoka. Alinipeleka yalipo maduka ya nguo za kike, tukachagua nguo kadhaa kwa ajili yangu. Alinisaidia kuchunguza chaguzi nzuri zitakazonikaa vyema mwilini mwangu. Tulichagua nguo nzuri zenye heshima kidogo, kwani hata yeye hakutaka kuniona nimevaa nguo geresha. Ningefanya nini mimi zaidi ya kukubali tu, kwa maana ndio nilishapendwa mimi. Nilipochagua nilizopenda, akanilipia na kunisisitiza tukatafute zingine kwa ajili ya mwanangu Thomas. Nilimchagulia Thomas nguo chache ambapo alilipa na kunisindikiza nyumbani ninakoishi. Baada ya kufika, tulisaidiana kuteremsha vifurushi vyangu na kuvipanga ndani kabisa. Jinsi Dennis alivyokuwa mstaarabu, aliingia mpaka ndani akanywa maji. Niliomba nikamchukue mwanangu kwani masaa kurudi yalikaribia. Alinisindikiza bila kinyongo mpaka kule anakosoma Thomas. Nilimchukua Tomo wangu, tukajitosa ndani ya gari na safari ya kurudi nyumbani ikaiva. Njiani maswali ya Thomas akiuliza Dennis ni nani yalisheheni sana. Mimi nilitabasamu tu, nikamwambia amuulize yeye mwenyewe. Mimi sikuwa na cha kumsemea mtu ambaye alikuwepo pale pale. Tuliendelea kuzoeana na Dennis taratibu, msikilizaji, mpaka miezi kadhaa ikapita ambapo ile nyumba yake iliyokuwa ikijengwa ilikamilika. Nilifurahi sana siku ambayo tulikwenda pamoja tukijihakikishia kuwa ilikuwa tayari. Tulipofika tulikuta wapo katika hatua ya mwisho kumalizia kupaua, huku wengine wakiishambulia kupaka rangi na vitu vingine vidogo vidogo. Wiki mbili ilikamilika rasmi na ilifika hatua ambayo yeyote anaweza kuishi ndani yake. Watu wa kufanya nakshi nakshi nzuri kwenye nyumba hiyo waliendelea na kazi yao. Dennis sasa aliona hapo ndio ulikuwa wasaa mzuri wa kunioa. Niliafiki na kutaka akamilishe taratibu nyingine nyumbani kwa mamangu mkubwa ambaye ndiye niliona ni mzazi wangu kwa sasa. Kiukweli mamangu nilikuwa nampenda sana, japo wakati wote nilikuwa namwombea pia mamangu mzazi aendelee kulala pema mahali ambapo alipumzika. Kwa upande mwingine nilifurahi sana kwa sababu nilichoka usumbufu wake, usumbufu wa mamangu mkubwa, kwamba kila mara akihimiza nimlete mkwe. Kweli Dennis alifika na kufahamika rasmi na babangu mkubwa.
pamoja na mamangu mkubwa ambao hawakuwa na wasiwasi juu ya chaguo langu. Walinifahamu vyema kwamba huwa sikurupuki. Ilikuwa ni kawaida yangu kila nikifanya vitu vingi. Wangejua tu ya kuwa haikuwa hivyo hata kidogo. Kwenye mapenzi, ukichagua sana unaweza kuambulia embe bivu kwa nje, halafu ndani limeoza, halitamaniki hata kulika. Ni bahati ya mipango ya Mungu kumpata mtu sahihi katika maisha yangu. Mipango yote ihusiayo ndoa na sherehe ya ndoa viliwekwa mezani. Ilifuata mimi kwenda kutambulishwa nyumbani kwa akina Dennis walikonipokea kwa mikono miwili kiroho safi kabisa. Waliafiki chaguo la kijana wao. Dennis kudhihirisha hakuwa na masihara na mimi. Iliandaliwa sherehe kubwa ambayo gharama zote zilikuwa halali yake. Basi watu walifurahi na kula, wakanywa na kusaza, walikula. Mtu aliyekuwa na furaha kunizidi mimi alikuwa ni mamangu mkubwa ambaye alisimama kama mama yangu, na pale furaha ya kukuza mtoto alikuwa akiisikilizia namna ilivyo ni tamu. Alijikuta akitamani hata mwanaye wa kumzaa angepata jambo hilo, lakini haikuwezekana. Faus alikuwa mbali. Alivuta subira, labda muda wake ulikuwa bado. Vitendo vya Fausa vilizidi kumnyong'onyesha akili yake kila vilipokatiza katika ufahamu wake. Shogangu kipenzi Lilian hakuwa nyuma kushiriki kikamilifu kwenye ndoa yangu. Tena alinitakia heri kwenye maisha yangu mapya. Nilimtania kidogo nikisema, shoga, ni zamu yako sasa, usibaki nyuma kila kitu. Mwisho utajikuta mpaka safari ya kwenda mbinguni utachelewa wewe. Sote tulicheka na kugonga viganja pamoja. Ah, shoga yangu umenena. Kiukweli ile wiki ilikuwa ni wiki pendwa sana. Wiki ya kula fungate letu tuliitumia vizuri kuzindulia nyumba yetu mpya. Thomas alihamia kwa muda nyumbani kwa mama mkubwa, uhuru wote tukiachiwa sisi wawili. Tuliitafuna bila kuchoka na kila mmoja alionyesha jinsi gani alipania. Kazini ndio hivyo tena, ilibidi waniachie likizo fupi nile zangu raha na mume wangu. Bas mambo yalikuwa ni raha mustarehe. Msikilizaji, unapoendelea kusikiliza simulizi hii kupitia Emotion Walls, simulizi sauti kupitia YouTube hapo, endelea kusubscribe. Upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe kwa herufi kubwa, basi bonyeza hilo neno kwa kusubscribe, kisha utaona alama kengele hapo. Iruhusu hiyo alama kengele ili simulizi kufikia kwa wakati pale ambapo tutaweka hewani. Hili litakuwa ni jambo kubwa sana. Endelea kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kila inapoitwa leo. Basi wiki ilipotamatika, tulimrejesha Thomas na kuanza kuishi naye kwenye jumba letu kubwa lililosheheni vyumba kibao vikiwa vitupu kabisa. Nilihamisha vitu vyangu vya muhimu toka kule nilikokuwa naishi kwa sababu haja ya kubakia haikuwepo. Vyombo vya ndani na godoro niliviacha kwa shoga yangu aliyekuwa jirani mlango wa pili toka chumba changu. Vichache vyenye ulazima nilivichukua na kuvipaki kwenye gari na kutimikia navyo nyumbani kwetu papya, mahali ambako nilipaona ndio ngome ya maisha yangu. Nimewaza kitu jamani. Mume wangu Dennis aliongea kwa furaha tulipokuwa tukishambulia chai nzito ya maziwa na vitafunwa asubuhi moja kabla ya kuondoka nyumbani. Tunakusikiliza, nilimjibu kwa sauti ya upole baada ya kuona Thomas amebugia pande kubwa la andazi mdomoni mwake lililomfanya ashindwe kuzungumza kabisa. Basi nitakuwa namsindikiza Tom asubuhi, halafu jioni na kukuta naye kazini kwako. Halafu na wachukueni nyote kwa pamoja kisha tunarudi. Thomas alipopata habari njema alianza kurukaruka mithili ya ndama aliyemkimbilia mama yake anayerudi toka machungoni. Alikuwa akifurahia sana kusikia hivyo. Hebu kaa hapa. Kila siku nakukataza kungatangata mapande makubwa husikii. Ulafi tu. Ulafi wapi huo Tom? Kaa chini nitakuwa na kufinya kama usikii wewe.
Niliongea kwa hasira kidogo nikimvuta mkono. Mwache mtoto basi, mbona hivyo? Tom, using'ate kama hivi. Sawa, Dennis alimwambia na Thomas akaitikia kwa kichwa tu. Thomas waliivana sana na mume wangu, kitu kilichozidi kunipatia furaha maradufu, kwani sikutaka kabisa kuona mwanangu anakosa furaha wakati mimi nipo kwa ajili yake. Nilibaki na tabasamu tu nikiwaangalia wanavyojiongelesha kitoto. Mume wangu alinionyesha na kunipitisha kwenye vyanzo vyake vya kibunda alichokuwa nacho. Alikuwa akiniamini kupindukia. Vingi vilikuwa ni maduka ya vitu mbalimbali, ilikuwepo ya kujishughulisha na uuzaji wa vifaa vya ujenzi, ya nguo na moja la kompyuta mbalimbali. Basi mimi nilikuwa natazama tu na kwenda kuangalia mambo yanayokwenda. Licha ya yote sikuwahi kufikiria kuacha kazi yangu. Mama yangu mkubwa aliwahi kunikanya vikali nisikubali kurubuniwa na maneno matamu hata kutoka kwa mume wangu, halafu niache kazi ambayo nilikuwa napata hata vifedha vidogo vidogo. Alisisitiza sana kwamba endapo mume akibadilika basi pa kukimbilia huwa hakuna, kwa kuwa kazi hakuna pia. Uzuri mume wangu hakuwa akinishauri kitu kama hicho, aliheshimu sana kile ambacho nilikuwa nafanya. Tena ili kuongeza ufanisi akaninunulia kigari kidogo cha kuendea kazini. Nilifurahi sana huyo. Nilijisemea huyu ndiye sasa. Kutembea kwangu kubadilika, niliungana na wanaotembea wakiwa wamekaa kwenye viti. Popote wanapotaka kwenda basi sikujiuliza. Natekenya funguo tu halafu na nyonga usukani na kwenda. Maumivu yote msikilizaji niliyowahi kuachiwa na yeyote nyuma yaliyeyuka ghafla, na sikutaka kusikia chochote juu ya mume wangu. Alinipenda, nikampenda na tukapendana. Weekend moja tulifunga safari, mimi na mume wangu pamoja na Thomas mwanangu. Safari yetu ilikuwa kwenda kijijini kwa bibi tukamsalimie baada ya kutoka Nyaga kwa miaka mingi sana. Tulinunua zawadi kibao na kuzifungasha kwenye maboksi alafu zikapakizwa kwenye gari. Tulifika na kukaribishwa. Bibi akanichangamkia mno kuniona. Nilikuwa mkubwa sasa, tofauti na ule binti mwoga niliyeaga na kuondoka. Nakumbuka wakati ule nikifanyiwa manyanyaso na ndugu zake baba yangu wa kambo. Nilimsimulia bibi yangu bila kuficha kitu katika maswahibu yote ambayo yalikuwa yananikuta mpaka nikampata Thomas. Alisikitika sana, lakini hakuacha kunisifia jinsi nilivyoamka na kusimama tena katika mstari ulioko mnyofu. Nilipomaliza kumsimulia mkasa wangu, nilimtambulisha mume wangu kwa bibi. Bibi akaongea naye akitoa nasaha na kuongeza stori chache kunihusu wakati nikiwa mdogo, vile nilivyokuwa nadeka. Vicheko tu vilitawala pale nyumbani. Tulikuwa wajukuu wengine pale kwa bibi wakiwa msaada kwake. Hapo ndio nikaiona faida ya watoto wa nje. Bibi hakosi wa kukaa naye. Asubuhi ya kesho yake tuliongoza miguu yetu mpaka kwenye makaburi ya wazazi wangu. Mikononi tulibeba maua tuliochuma pale pale nyumbani kwa bibi. Tulisali, tukaweka maua na kuwaombea dua wapumzike huko walipo, kisha tukarudi kwa bibi. Tulilala hapo kwa siku mbili, kisha safari ya kurudi kwetu ikawadia. Mimi nilisisitizwa sana na bibi kwamba niwe na kwenda mara kwa mara kumjulia hali, nisingoje kwenda hadi siku ambayo akinyauka uhai wake. Nilimtoa hofu bibi yangu na kuyafikiria kwa kina maneno hayo. Mume wangu kipenzi alinishirikisha jambo fulani kwa kina. Nilitafakari na kukubali. Tulikwenda nyumbani kwa mamangu mkubwa na kueleza nia yetu, tuone kama watakubali. Mume wangu alitaka kupafanyia marekebisho nyumbani kule kama sehemu tu ya kusaidia kwake. Baba aliafiki na kukubali bila shida. Basi hawakuchelewa, walianza mara moja. Sehemu zilizokuwa chakavu, vyumba vilitinduliwa na kuchapwa upya, halafu vikapakwa rangi kuvutia, kimoja baada ya kingine. Ndani ya miezi mitatu palikuwa ni tofauti kabisa. Madirisha yaliwekwa ya kisasa, mabati yakapauliwa mapya, haya tunaita ya mthaus, yani ni mabati ya kisauthia, mpaka nyumba ikapendeza kabisa.
Uwanjani pia kukawekwa sakafu ya kisasa, uzio ulijengwa vizuri na kupakwa rangi murua. Kiujumla ukisasa ukahamia pale nyumbani. Jambo lile likaibadilisha kabisa nyumba nzima. Mama yangu mkubwa akawa anatembea kifua mbele kwa tambo, amekuza binti aliyebadili kitu. Basi walishukuru na kuendelea kufurahia mandhari mapya. Nyumba iligeuka kisasa, iliongezeka mvuto machoni pa wanaoitazama. Kesho nitakuletea mjukuu wako mama yangu, sawa eh? Niliongea hivyo na kukata simu. Yalikuwa ni maongezi kati yangu na mama yangu mkubwa siku moja nilipokuwa nikiongea naye simuoni. Zilipita siku nyingi sana pasi na kwenda kwake, na alinihimiza kuwa alimkumbuka mno mjukuu wake Tom. Kumwona tu ndio ingekuwa kata kiu yake. Kesho yake nilichukua nguo pea moja na kujipakia kwenye gari langu nikiwa na Thomas. Nilimsindikiza huko aongee na kusabahiana na bibi yake, halafu nikaondoka. Nilikwenda kwa shoga yangu Lilian ambaye alikuwa katika hekaheka za maandalizi ya mwisho ya ndoa yake. Si yeye tu aliyefurahia kitendo hicho, mimi pia nilitamani hata waoane siku hiyo hiyo. Nilimpenda sana rafiki yangu Lily. Sikutaka kumuona namna anavyoishi peke yake, huku akishindwa kujizuia kuonyesha mwenye kuhitaji mwenza. Tulingoja siku yao ifike tuhudhurie. Siku moja nje ya nyumba ya mama mkubwa, alikuwepo Lola akiendelea kusimamia namna mabinti aliwaajiri wanavyohudumia wateja. Ilikuwa ni sehemu maarufu sana. Mgahawani pale aliingia dada mmoja mrefu aliyevalia kijora. Muonekano wake ulionyesha hakuwa na shida ya kujali usafi wa mwili wake, kwani nywele zake zilifumuliwa na kujisokota hovyo kichwani ambako hakufunika kitu. Hakuna aliyefahamu miongoni mwa mabinti waliokuwa wakisambaza chakula kwa wateja waliohitaji kula. Binti mmoja alimsogelea dada huyo mgeni na kumtazama vyema katika uso wake. Harufu ya jasho la kike kutoka kwa dada huyo ilizikera sana pua za binti huyo aliyejikausha na kuvumilia tu kama hakukereka na kitu. Binti alimchangamkia na kuuliza, "Karibu dada, kuna wali na ugali, halafu mboga zilizopo, kuna nyama ya ng'ombe, maharage, samaki, maini. Kipi nikuhudumie? Nikuhudumie chakula gani?" "Nashukuru. Sijui Lola, nimemkuta hapa." Dada huyo mnyonge ambaye alionekana kuanza kudhoofika huku mifupa ya mabegani ikianza kuchomoza kuja juu. Binti aliita kwa sauti, "Dada Lola, dada Lola, kuna mgeni wako hapa." Lola akageuka na kukutana na mgongo wa dada huyo ulioanza kujipinda mithili ya mtu mwenye kibiongo. Hata Lola hakujua ni nani, akaacha alichokuwa kifanya kisha akapiga hatua za tahadhari kwenda kumtambua mgeni wake. Macho yake yalitua moja kwa moja usoni pa mtu aliyemwona kwa miaka takriban 4 iliyopita. "Ha! Ni wewe! Siamini, ni wewe!" Lola alivuta kiti na kuketi naye, bado akiendelea kumshangaa dada huyo. Lola akaamuru chakula na soda viletwe baada ya kuona huyo mgeni hali yake ya tumbo ni mbaya sana. "Ni mimi Lola. Habari za miaka mingi." Dada mgeni alijibu kwa sauti iliyokaribia kulia. "Fau, ulipotelea wapi jamani? Halafu mbona hivi?" "Acha kabisa, ni stori ndefu sana. Siwezi kuelezea yote, ila nataka niende nyumbani kupumzika." "Oh, sawa. Mimi nipo hapa nje. Karibu sana." Chakula kililetwa na Fausa akaparamia kwa pupa mithili ya simba mwenye njaa kali anavyoshambulia windo lake la kwanza. Lola aliendelea kumtazama Fau jinsi anavyofanya vituko mbele yake, akakosa jibu kabisa. "Hivi wamehamia wapi? Maana nyumba haikuwa hivi kabisa." Fausa akahoji. "Hawajahama, wapo hapo hapo, tena hawajatoka leo. Nenda ukapumzike. Ukipumzika uje basi unisimulie." Lola aliongea huku akitamani kuwa wa kwanza kujua madhila aliyomsibu Fausa ambaye walikuwa na udugu wa mbali kabisa. Fausa alisukuma geti imara ambalo alikuwa lile aliloliacha siku aliyotoroka bila kuaga.
Geti hilo alikutii, ikabidi abishe hodi ili mwenyeji wake amfungulie. Baada ya geti kufunguliwa, macho yake yalikutana na mvulana mmoja wa miaka 5 hivi ambaye alimsalimia. Marahaba mtoto mzuri. Nimemkuta Mama Fau humu ndani. Bibi yupo wale pale na babu. Mvulana huyo aliongea huku kidole chake kikionyesha kule ndani ambako mama yake Fausa aliketi na mume wake. Fausa alijitosa ndani na yule mvulana akafunga geti na kukimbilia ndani kuongea na Calvin. Macho ya Fausa yaliishiwa nguvu baada ya kukutana na wazazi wake. Alishindwa kuvumilia kuwatazama, akaangalia chini kwa aibu, akishindwa hata kusogeza miguu yake. Miguu ikakosa nguvu, akatamani kukaa chini kabisa. Akiwa pale pale, machozi yalifungua chemchemo ya kuanza kutiririka kwenda katika mashavu yake yalipopauka kwa vumbi na jua kali. Baba yake alipiga makofi matatu na kutikisa kichwa mara tatu kwenda juu akiwa amenyanyuka toka katika kiti. Wow, nilikwambia usihangaike, atarudi mwenyewe. Si huyo hapo? Baba Fau aliongea hivyo huku viganja vyake vikionyesha pale mlangoni aliposimama Fausa. Hebu niache mtazame mwanangu. Mama Fausa alimlaki binti yake kwa furaha na kumkumbatia. Fausa alijihisi hawezi kuongea tena, kilio cha kwikwi na kuvuta kamasi ndio vilisikika. Alishindwa hata aongee nini mbele ya wazazi wake. Nguvu ya kusalimia ilimjia kidogo, angalau akaanza kutoa sauti. Shikamoo baba. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, karibu tena nyumbani kwa mara nyingine tena. Kishika njia wangu. Oh, karibu. Baba yake aliongea hivyo huku akitabasamu tu. Mama alimvuta binti ndani ambako walipitiliza chumbani ili mama afahamishwe kila kitu chini ya zuria. Mama, sijui niongee nini ili mnielewe na kunisamehe madhambi yangu, madhambi ambayo nimeyachuma kwa mwili wangu mwenyewe. Fausa alivuta kamasi na kulia kwa kwikwi. Majuto aliyokuwa nayo au majuto aliyokuwa akiyapitia hapo hayakuwa na mfano wowote. Fausa hakuficha kitu. Aliendelea kusimulia yote iliyotokea tangu atoroshe miguu yake na kwenda alikofahamu yeye. Stori yake ilikuwa ni hivi. Baada ya yeye kuondoka akiwa na begi lake la nguo, unajua alitimkia kwa mwanaume ambaye ndiye walikuwa pamoja wakati huo. Basi maneno matamu na ahadi motomoto alizoambiwa zilimfanya aamini kila kitu. Fausa alihamia nyumbani kwa mwanaume huyo ili wapate muda wa kutosha wa kula raha bila kubugudhiwa wala kugombezwa na mama kila siku kama mtoto mdogo. Kweli yule mwanaume aliyekuwa mkubwa kidogo alimzidi Fausa kwa miaka kama 10 hivi. Alimpenda sana Fausa na kumwahidi mambo mengi mazuri, lakini akimkanya vikali kuwa hataki mzaha kuhusu uhusiano wao. Kweli Fausa alifyata mkia na kuahidi atatulia, na hapo kwake alikuwa amefika. Yule mwanaume akamhamishia Dar es Salaam kabisa ili wakaponde raha vizuri. Furaha aliyokuwa nayo Fausa kwenda huko jijini Dar es Salaam haikuelezeka kirahisi. Unajua tabia ni kama ngozi, msikilizaji, huwezi kuikimbia kwa kudanganya. Miaka 3 pekee ilitosha kumfanya Fausa azoee maisha ya mjini, akajikuta akirudia tabia yake, mambo yake ya mwanzo yakaikaba koo nafsi yake. Akaangaza macho huku na kule na kunasa mtu mwingine mwenye hela kuliko huyo aliyemleta mjini. Alikuwa akifanya uchafu wake kwa siri na hakutaka mwanaume wake ajue kila kitu ambacho anakifanya. Mwanaume wake alipitishiwa vimaneno na wambea au wanoko wa jiji ambao hakukurupuka kuvifanyia kazi. Taratibu akafanya uchunguzi wake na kubaini ni kweli Fausa alikuwa akivuka nje ya mstari wa makubaliano yao. Basi jamaa katulia kama hakujua kitu vile. Siku moja wakiwa faragha, alimuuliza Fausa maswali fulani. Natamani sana nikuoe, Hivi upo tayari kuolewa na mimi? Aliongea bwana huyo kwa sauti yake nzito ya kiume. Unioe mara ngapi wakati tayari mimi ni mkeo? Fausa alijichekesha mbele yake asijue ni kipi kinafuata. Sawa, natamani sana mtoto, nataka nipate mapema mrithi wa mali zangu. Hilo tu basi limekwisha. Waliishia hapo na kweli wakafanya yao, na Fausa akabeba ujauzito. Yule mwanaume alimpenda sana, na kitendo cha kubebewa ujauzito, upendo, kujali vikaongezeka maradufu. Fausa alivyokosa haya hakuacha kwenda kwa yule mwanamume wa kando. Hakujua hata ni kwa nini, lakini moyo wake ulimpenda sana. Siku yoyote akipigiwa simu aende, basi hajiulizi, yeye ni kujiandaa tu na kujipeleka ili kwenda kutafunwa. Yote hayo yule mwanaume aliyekuwa akiishi naye aliyefahamu vyema, lakini hakuwahi kuzungumzia hata siku moja kwa Fausa, hata mara moja. Fausa akadhani yupo mwenyewe sirini, kumbe dili lilikuwa ni dirisha tayari. Kulikuwa hakuna siri yoyote endapo unatenda mambo mabaya, mambo machafu. Mambo mema pekee ndiyo ni ya siri. Fausa akiwa mbele ya mwanaume huyo alijitekeza na kuchombeza kwa maneno yake ya uongo akisema hakuna mwanamume anayempenda kama yeye. Jamaa alitikisa kichwa tu na kutabasamu kawaida. Kumbe tabasamu hilo lilificha kitu ambacho alikifahamu yeye mwenyewe. Kutikisa kichwa huko kulikuwa ni sehemu ya kumsikitikia Fausa jinsi anavyoendelea kujichimbia kaburi lake yeye mwenyewe. Kila alichohitaji Fausa alipewa haraka mno. Kila alichodeka basi jamaa yake alimdekeza mara 10 ya vile ambavyo alivyotaka. Fausa akaona amemteka mwanamume na hawezi kufurukuta kwenye penzi lake. Akajiona hakuna anayeweza kufanya michezo yake na akashinda, isipokuwa yeye tu ndiye bingwa alwatan. Ujauzito ulikuwa na kunawiri kutokana na huduma bora alizokuwa anazipata, kuanzia vyakula mpaka check-up mbalimbali za kiafya. Miezi 8 kasoro wiki 2 tu, tumbo lilikuwa ni kubwa, likaanza kumtesa mpaka kutembea. Hakuweza kufanya hata kazi ndogo ndogo za pale nyumbani. Alilia kwa mwanaume wake ili aletewe binti wa kazi kumsaidia. Jamaa akamtoa hofu na kumwambia siku inayofuata binti wa kazi atawasili na yeye atapumzika. Basi Fausa akafurahi huyo, tena alifurahi kupindukia, akiona sasa ndio raha zenyewe zilifika kilele. Siku moja jioni ya kesho yake, mwanaume wake aliaga ili atoke kwenda kumpokea binti wa kazi ambaye angekuja kuongeza usaidizi kwa Fausa. Fausa akamruhusu huku uso wake akiupamba kwa tabasamu murua. Mpaka giza linaingia hakukuwa na dalili ya gari la mume wake, japokuwa hakuwa na ndoa bali alikuwa mume halali wa kujipeleka kuonekana nyumbani hapo. Fausa akaogopa na kufikiria labda amekutwa na shida. Akanyakua simu yake mezani na kumpigia. Simu haikupatikana kwa namba zote ambazo alikuwa anazipiga. Alichoka na kuitua mezani simu hiyo. Hakujua ni kitu gani kimetokea. Mapigo ya moyo wake ilianza kudunda kwa kasi sana, huku akili yake ikichanganyikwa na mambo mengi ambayo alikuwa akiyawaza muda huo. Akiwa anaendelea kufikiria nini cha kufanya, getini mtu alibisha hodi kwa kurudia ili afunguliwe. Ilikuwa yapata saa 1 na dakika zake hivi. Fausa akatoka haraka na kufungua geti. Alikuwa akihema juu juu baada ya kuchoka. Macho yake yalikutana na sura tatu za wanaume tofauti ambao hakumfahamu hata mmoja. Karibuni ndani, aliwakaribisha wanaume hao waliokuwa wamevalia mavazi ya gharama kidogo, lakini hakuna aliyeongea kitu. Wewe ndiye tunakuomba uondoke. Dada, kama una cha kuchukua chukua, ni heri uchukue kabisa, hata nguo zako na simu pia. Na hapo ndio tumekuonea huruma kabisa. Mmoja aliongea bila kupepesa macho. Hakuwa na hata chembe ya mzaha kwenye maneno yake. Sijakusikia vizuri.
Au sijaelewa kitu ambacho nakisema? Fausa alibaki ameduaa akishindwa kujua ni akina nani hawa wamekuja kumletea vimbwanga nyumbani kwake. Unatuona sisi tupo kufanya mzaha hapa au tunachekesha? Ebu toka nje, usituletee mabala hapa. Yule mwingine alimshika mikono Fausa ili amtoe nje ya geti. Fausa akarusharusha miguu yake na kufanikiwa kujitoa akiwa amekasirika sana. Hebu tokeni nyumbani kwangu nyinyi wapumbavu nini? Mnaletea upuuzi wenu hapa. Siwaelewi nyinyi washenzi. Fausa alifungulia mkoba matusi mazito ya nguoni uliopo ndani ya kichwa chake na kuwatukana wale wanaume. Wakati Fausa akiendelea kutukana bila kuchoka mithili ya gari ya matangazo, mwanaume wake aliingia akiwa na mwanamke mwingine pembeni yake aliyekuwa amependeza haswa. Mwendo wake wa madaha, wingi wa maringo na kunesanesa ulifanya viatu vyake vya mchuchumio kutoa sauti pale chini sakafuni kila alipoanza hatua nyingine mpya, yani ka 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 ka. Wacha we. Kichwa cha Fausa kilinyamaza na kumwacha haamini akionacho mbele yake. Alifikisha macho yake na kukuta ni kweli, hakikuwa ni kitu cha ndoto wala kusimuliwa. Alipoona yule mwanamke amemkumbatia mkono mume wake ubavuni, oh, vilimnyima raha na kumjaza hasira mithili ya faru aliyekoswa na risasi ya gobole kwenye pembe yake. Alikunja uso wake kama aliyelamba ndimo na kutamani kwenda kumshambulia kwa makonde yule mwanamke. Fausa alitembea haraka haraka na kukimbia, na kabla hajamfikia mume wake alimzuia. Ishia hapo hapo. Inauma hivyo eh? Inauma eh? Jimmy, nitoleni huu uchafu haraka mbele yangu. Tena wewe kaba, nisikuone hapa getini. Hii nyumba kesho naiuza, nitoe mikosi ya kwako. Haraka mtoeni. Yule mwanaume alitimiza kile ambacho alikuwa ameagizwa kwa ajili ya Fausa. Fausa alilia sana, lakini hakuna aliyemsikiliza tena. Jimmy pamoja na mwenzake walimtoa Fausa nje, na wakati huo hakuleta ubishi tena baada ya kumjua mbaya wake vizuri. Hakuruhusiwa kuchukua chochote nyumbani pale. Alitoka nje kwenda kukaa chini akiegemeza mgongo wake ukutani, halafu akainamisha kichwa chake na kuendelea kulia bila kutoa sauti. Machozi yakaendelea kutiririka tu. Yule mwanaume alifunga nyumba kwa funguo na akina Jimmy walitakiwa kubaki hapo wakilala kwenye chumba cha nje kusubiri kesho, ambapo asubuhi tu vitu vitatolewa na nyumba kupigwa bei. Hakutaka kusalia hapo. Alijipakia katika gari na mwanamke wake mpya, wakaondoka na kwenda wanakokujua wao. Usiku ulizidi kukolea, bado Fausa alikuwa pale pale nje. Hakuwa na sehemu ya kwenda kwa sababu hata simu hakuwa nayo, ilifungiwa na kila kitu ndani. Alibisha hodi na Jimmy alikuja kumsikiliza. Jimmy alikuta amepiga magoti akitaka msaada, japo alale tu, hata uwanjani tu pangetosha. Jimmy akaingiwa na huruma akamruhusu aingie ndani. Fausa aliazima simu pia na kumpigia yule mwanaume wake wa kando ambaye hawakuonana kwa siku nyingi baada ya ujauzito wake kukua. We tena usinitafute mbwa, mwanamke mwongo kama nini? Ungekuwa unanipenda ungebeba ujauzito wake. Aliambiwa hivyo na kukatiwa simu. Kimbilio lake la mwisho liliyeyuka kabisa. Ikabidi aongee na Jimmy kwa lugha ya kubembeleza ili asije kudhalilika tena, hana pa kukimbilia. Jimmy akatoa noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Rudi kwenu, rudi kwenu, hiyo pesa itatosha kwa nauli na kukufikisha stendi. Hapa mjini hautakuwa na msaada tena kutoka kwa yeyote yule, watu wako biza na ile jiji. Nimekuonea huruma kiumbe kisichokuwa na hatia humo tumboni mwako, la sivyo isingekusaidia kabisa. Nashukuru sana Jimmy kwa wema wako, Mungu akubariki. Fausa aliongea huku akijivuta machozi kwa kijora chake. Leo ndio umejua kuwa kuna Mungu, Hebu njoo ulale humu ndani. Alfajiri nitakuamsha na kukufungulia upande bodaboda ili wakuwaishe stendi. Akikukuta bwana wako hataelewa kitu kabisa. Sijui kama tumeelewana. Fausa hakuongea chochote, bali alitikisa kichwa kukubali. Walimruhusu akajitosa ndani kulala ili asipigwe na baridi wala kung'atwa na mbu wa homa kule nje. Alfajiri alikurupushwa ambapo alinawa uso na kusindikizwa nje na Jimmy. Jimmy aliita pikipiki moja na kukubaliana bei ya kawaida, halafu Fausa akapanda na kuaga. Jimmy alirejea ndani na Fausa akiwa juu ya bodaboda. Bado hakuamini kama ni kweli amesaidiwa kirahisi namna ile. Alifika kituo cha mabasi na kuzongwa na wapiga debe. Alitaja mahali anakokwenda na kupelekwa. Alikata tiketi safari ya kurudi nyumbani. Walifika usiku sana na akaamua kulala mule mule ndani ya basi. Kesho yake Fausa alianza kujikongoja kutembea kwenda nyumbani majira ya jioni akiwa amechoka hoi bin taban. Alifika nyumbani. Fausa alihitimisha kumsimulia mkasa huo uliomkuta katika jiji la Dar es Salaam. Basi msikilizaji, Binti Christina anaendelea kutusimulia kwamba mama yangu mkubwa alimbembeleza Fausa mpaka akatulia. Tayari alikuwa amepitisha msamaha na baadaye alitoka kwenda kuzungumza na mumewe ambaye ndio kwanza alikuwa akicheka tu, hakuwa na shida na mtu. Thomas alianza kumuuliza Calvin kule chumbani ili ajue mgeni wao ni nani. Calvin alisimulia kifupi tu kuwa ni dada yake Fausa ambaye aliondoka siku nyingi na kwenda kusikojulikana, hatimaye amerejea. Fausta pia alifahamishwa juu ya Thomas kuwa ndiye yule mtoto wangu ambaye aliniacha naye akiwa mdogo kabisa. Basi machozi yalimtoka tu huku akisikitika. Moyo wake ulikuwa ukighadhabika kwa maumivu makali kila alipokumbuka unyama wote alionitendea au aliowatendea watu ambao hawakuwa na uhasama naye hata punje. Kesho yake jioni niliaga kwa mume wangu kuwa na kwenda kumchukua Thomas. Yeye akaniruhusu. Nilinyonga usukani vizuri kisha nikaingia barabarani na baada ya muda nilifunga breki nyumbani kwa mamangu mkubwa. Nilifunguliwa geti na kupaki usafiri wangu. Sikuamini kama pale macho yangu yalipokutana na Fausa mlangoni. Mama yangu mkubwa alitoka jikoni akabaki kutazamana na mimi kwa namna ambavyo tulivyoganda. Mmesimama nini? Mnaogopana kama mijogoo? Shikamoo mama mkubwa. Nilitoa salamu kwa mamangu mkubwa huku nikimsogelea. Marahaba, karibu. Tumepata mgeni leo, aliongea huku akimkata jicho Fausa aliyebaki amesimama pale pale mlangoni. Niliona anavyotembea kwa taabu kutokana na tumbo lake kuwa kubwa. Nilimfuata Fausa na kumkumbatia huku nikiangusha tu machozi. Yeye ndiye alizidi kulia zaidi mpaka yakanidondokea shingoni alikotoa uso wake. Tina, nisamehe mimi. Nilikukosea dada. Nisamehe Tina. Kilio cha kwikwi kilianza kutoka kinywani mwake. Sasa hakuwa na cha kuongea zaidi ya kilio tu. Twende chumbani, hapa hapafai kuongelea kitu. Tulikwenda mpaka chumbani kwake ambapo akanisimulia vitu kadhaa kwa ufupi, nikabaki nikisikitika tu. Muda wa kuongea mengi haukuwepo tena, kwani tayari giza lilianza kunyemelea mwanga. Simu yangu iliita, nikaipokea haraka. Naona mama umeamua kung'ang'ania kabisa. Ilikuwa ni sauti ya mume wangu ikiuliza tokea simuni. Hapana darling, nakuja kweli. Basi tu nimekutana na jambo huko, nitakuja kukuambia nikifika. Nilichombeza kwa sauti tamu ya madeko. Fausa akanitazama tu pasi kusema neno lolote. Sawa, nikajua hamji, mmenisusa. We, ungejua ambavyo nina hamu na wewe hii leo. Ngoja niage haraka huko. Simu ilikatika kisha nikamgeukia Fausa ambaye uso wake ulijawa na maswali ya kutaka kujua mengi juu yangu. Kesho nitawahi, kutoka ili nije tufahamishane mengi zaidi. Niliongea hivyo huku nikinyanyua simu yangu. Fausa alitikisa kichwa tu kukubali na kuniacha niondoke. Nilitoka nje na kuaga kwa mama yangu mkubwa. Ndio vinaiva jamani. Karibu. Mbona mnakimbia tena? Tunashukuru mama. Ngoja tuwahi foleni huko, tusije tukafika asubuhi. Tulikwea katika gari mimi na Thomas, alafu tukaondoka. Njiani Thomas hakusita kunishambulia kwa maswali akitaka amfahamu Fausa. Nikawa na mjibu machache ambayo yanafaa kujua kwa umri wake. Kesho yake kweli tuliongea mengi na Fausa, nikamsamehe bila kinyongo. Unajua msikilizaji, nilifanya hivyo kwa heshima ya wazazi wake walionisaidia kwa moyo wote tangu nafika kwao mpaka hapo nilipofika. La sivyo angetambua kuwa hata mimi naweza kurusha maneno machafu vile vile. Siku moja tukiwa na mwanangu Thomas dukani tunachagua nguo. Tena ilikuwa ni ndani ya duka analomiliki mume wangu. Nilisikia sauti ya mtu akiniita nyuma. Tina, Tina. Niligeuka haraka wakati Thomas akiingia ndani kujaribu kama zinamtosha. Nilikutana na mwanaume aliyeacha ndevu nyingi kidevuni zilizojisokota ovyo kabisa. Kumtazama vizuri, alikuwa ni James. Za siku nyingi Tina. James alinisalimia akiwa na bashasha tele. Alinyoosha mkono wake ambao niliupokea bila hata kujibu chochote. Nilijibu kwa ufupi tu, nzuri. Nimekuona na mwenetu, naomba hata nimsalimie. Bila haya James aliniambia hivyo. Nilimkata jicho kali na kukunja uso wangu, halafu nikamtazama kwa dharau. Hebu ondoka hapa, usinitie kichefuchefu na kuchukia shetani mkubwa eh. Niliongea na kumchukia Thomas, halafu tukafungiwa nguo zake na kuondoka. Hatukulipa, hapo ni kuchukua tu, halafu taarifa anapewa boss. James alinifuata na kunivuta mkono wangu ili nisimame. Nilisimama na kutoa mkono wake mwilini mwangu, halafu nikamtazama kwa hasira mno. Thomas alisimama nyuma yangu akiona mfuko wenye nguo. Hupendezi kununa ujue, wewe ni mtoto mzuri mno. Bado James aliendelea kubwabwaja maneno yake tena akimpungia mkono Thomas ili amsikilize. Hebu niache James, nitakujazia watu hapa, koma kunifuatafuata, mwanaharamu mkubwa wewe. Niliondoka kwa hasira huku nikimvutavuta Thomas kwenda kule nilikopaki gari yangu. James hakuacha kunifuata na tulipoingia katika gari nikawasha na kuondoka. Mama, yule ni nani? Thomas aliuliza huku akinitazama ninavyonyonga usukani. Nimeminya kamdomo kangu tu na kujikausha. Nimejinunisha kwelikweli. Nilishusha pumzi ndefu na kumtazama. Sikujua nieleze kitu gani ambacho kitaeleweka kwake. Tom, naendesha gari kwanza. Tukifika nyumbani nakwambia. Sawa baba. Niliongea hivyo huku nikijilazimisha kumchanulia tabasamu mwanangu. Ni wazi bado hasira zilikuwa hazijaisha moyoni mwangu. Tulifika nyumbani kwangu na kumkuta mume wangu amevalia pensi ya kipedeje kabisa, anashusha kinywaji kivulini kwenye bustani ya maua pembeni ya nyumba yetu. Nilimwambia Thomas apeleke nguo ndani, nikamfuata mume wangu. Alisimama na kunipokea kwa mabusu motomoto akiwa amenikumbatia. Tulipoachiana nilimimina kinywaji pia na kuketi. Mbona unaonekana haupo sawa ti? Shida ni nini? Aliniuliza huku akitabasamu tu. Basi tu, yaliyonikuta huko sitamani hata kuyaongelea. Alisogea jirani yangu ili asikie kila kitu. Sikuficha neno, na vile anajua kila kitu kuhusu historia yangu. Akaendelea kunipatia pole na maneno kunitia faraja. Tukiwa tunabembelezana, kengele mlangoni ilisikika. Mume wangu alisogea na kwenda kufungua akinisihi nikae pale pale. Geti lilipofunguliwa nilimwona James mlangoni. Nilikasirika zaidi ya mwanzo. Nilitoka kwa kasi na kwenda kule mlangoni. Nilijisemea ama zangu ama zake, utadhani naweza hata kuvurumisha ngumi ikampata au hata kupigana naye. Ni hasira tu.
ilikuwa ikiniendesha na kunituma nifanye hivyo. Darling, tulia kwanza tuzungumze ili muyamalize. Mume wangu alinituliza kwa kunishika wakati imefika pale mlangoni, eti nikiwa tayari kumvaa James. Anataka nini huyu kwenye maisha yangu? Amekuja kunivurugia ndoa yangu. Sitaki, sikutaki. Nakuchukia. Nilianza kufoka kwa uchungu huku machozi yakinilengalenga kwenye mboni za macho yangu. Hawezi kufanya chochote ili hali nipo hapa, tulizo la moyo wako. Ngoja tumsikilize. Nilitulia na kumwangalia James aliyeshusha sura yake na kutulia kimya kama mtu anayenyolewa nywele sehemu za siri na mpenzi wake. Zungumza, nini kimekuleta hapa? Mume wangu aliungurumisha sauti yake huku akitoa macho makali na kumtazama James aliyekuwa amesimama wima akijiamini kupitiliza. Hakuogopa kitu kingine bali ni kuzungumza kwa upole. Tina anaye mwanangu namhitaji. Uthibitisho gani kuwa ni wa kwako? Kama sura tu hajachukua na sura lako hilo kama la nyani. Nilizidi kuongea kwa jazba huku nikivuta kamasi. Bado nilikuwa na hasira za kumeza mtu mzima mzima. Tulia basi mke wangu, just calm down. Kwa nini unaongea? You are just like a talkative machine. Just calm down please. Niachie mimi. Na ndio maana nimesogea na kukutuliza. Kwa nini unaendelea kuongea mbele yangu? Mume wangu aliendelea kunisihi nitulie. Tina anafahamu vizuri, sina haja ya kuelezea tena, huyu ni mwanangu. James alikuwa anajitetea huku hatikisiki hata unywele. Nilibaki kujiuliza ni mtu wa aina gani huyu anayeweza kujiamini kiasi hiki, haogopi hata kauli. Kama ulikuwa hujui, nakwambia hivi kwa taarifa yako, kwanza huyu mtoto si wako. Huyu mtoto ni wa yule uliyempatia nafasi akaniingilia bila ridhaa yangu. Baada yako tena usivyokuwa na haya ukamshika mkono vizuri ili alipandie bila kusumbuka. Hiyo ni damu yake, sio yako. Wewe sio fisi na mfupa. Uache kufuatafuata mke wa mtu. Utabakwa, shauri yako, utaolewa. Mimi Christina niliongea hivyo huku viganja vyangu vikifunika kinywa changu, huku nikitumbua macho kumtazama mume wangu atasemaje. Bado sikuamini kama nimeongea maneno hayo mbele ya mume wangu. Niliondoka baada ya kutoa ya moyoni, nikawaacha vidume wawili wayamalize watakavyo. Niliona wakizungumza na baada ya dakika moja mume wangu alifunga geti na kuja nilipokuwa nimekaa akicheka mwenyewe. Nilinyanyuka na kumsogelea ili nijue siri ya yeye kucheka. Mmeishia wapi? Naona umefurahi mwenyewe, aliuliza. Nikamwambia kwamba ni ukweli ndio ipo hivyo. Nilimkumbusha kuwa kama hajui wewe ni nesi basi afahamu sasa, maana manesi kuhakikisha hachelewi. Akabaki kuomba msamaha tu na kuondoka. Sidhani kama atakanyaga tena hapa. Nikimwona nitamuita mwizi au nitawaita polisi. Kusikia hivyo nilijirushia mwilini mwa mume wangu, kwa maana alinizoea. Alinidaka na kunipakata kama mtoto. Tukiwa hivyo alinishusha baada ya kusikia Thomas akituita ndani, tukashuhudia jinsi nguo mpya zilivyompendeza. Twende sasa, twende. Unaniangaliaje hivyo bana? Nitakupiga wewe. Kwani mimi ndio nimekuita? Si mwenetu Tom. Twende bana. Twende mamangu. Dennis aliongea hivyo na kunibusu mdomoni, kisha tukatokomea ndani kushuhudia vituko vya mtoto wetu Thomas. Msikilizaji, huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Safari ya Maisha Yangu. Mtunzi ni Arnold Machavo. Mimi ni msimulizi wako EmmanuelChilimo. Kikubwa na kitu cha pekee ni kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hapo hapo kwenye YouTube channel yangu inayoitwa Emotion Worlds, simulizi za sauti. Msimulizi wako ni mimi EmmanuelChilimo. Instagram na TikTok napatikana kama imadboss_tz.
Au unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Karibu.